Hapo hapo ni kila kitu.
Hallelujah.
Apostle, kwenye ngoja kwanza Apostle, kwenye Mathayo 23
Prophet.
Wow.
mstari wa 15, mstari wa 15 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka zunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Yes.
Kuliko ninyi wenyewe.
Kwa mtumishi ikiwa amekosa ufahamu, anakuja kusababisha hali kuwa mbaya zaidi. Watu wa Mungu, Mungu alichokuwa amekusudia sio maombi. Mungu hakukusudia kufanyika kitu kingine, alikusudia kupata ufahamu. Ufahamu, maombi ni kilainishi, kinakuja kulainisha tu pale, lakini ufahamu kwanza. Ufahamu kwanza. Kwa hiyo ukishapata ufahamu, kilainishi kikija pale maombi, ndio hiyo mitume walijazwa Roho Mtakatifu, sio?
Yeah.
Alafu wakatembea katika nguvu ya Mungu sasa.
Yes.
Na kwenye ufahamu Prophet, kuna vitu kama viwili vinahitajika.
Apostle, niambie. Vitu viwili.
Viwili. Moja, bidii.
Ndio. Yeah.
Bidii kwenye kulitafakari neno.
Bidii. Ndio.
Kukaa kwenye neno.
Ndio.
Maana hiyo kukaa kwenye neno ni kulitafakari neno. Bidii, moja bidii.
Ndio.
Lakini cha pili upendo.
Upendo.
Upendo. Maana ukisoma Methali 8:17 anasema Mungu anawapenda wale, nawapenda wale wanipendao.
Ndio. Nawapenda wale wanipendao.
Wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Sasa hiyo bidii ya kukaa kwenye neno.
Ndio.
Apostle Abeda alinikuna kidogo kwamba kina Yohana wakati wanaenda hekaluni ilikuwa ni mazoea kwenda kila siku kuabudu.
Ndio. Kwenda kuabudu.
Na ule kiwete kila siku alikuwepo. Lakini ile tabia ya kwenda hekaluni kila siku kusali kikaa kimejaa kitu ndani yao kwamba huyu tunacho kitu cha kumpa.
Tunacho kitu cha kumpa.
Lakini tokana na jinsi walivyokuwa wanakaa kulitafakari neno, tunacho kitu cha kumpa.
Amen. Amen. Amen.
Wakamwambia fedha hatuna, ila tulicho nacho tunakupa.
Amen.
Kwa jina la Yesu simama, tembea.
Tunakupa. Amen. Wow.
Lakini huo uwezo waliupata kwa bidii ya kukaa kwenye neno.
Amen.
Na upendo.
Na upendo.
Na upendo. Lakini pia kuna point ameongea Apostle kuhusu pia watumishi. Kuna neno Paulo analisoma kwenye Efeso 1.
Kwenye Efeso 1.
Mstari wa 18.
Ndio.
Anasema ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ili mpate kujua tumaini mliloitiwa.
Wow.
Utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu na uweza wake mkuu usiolinganishwa kwa ajili yetu sisi tuaminio.
Apostle, hapo hapo. Hapo hapo. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu tumeitiwa. Nimesikia amesoma Apostle hapa, asema mpate kujua tumaini. Tumaini ni tegemeo.
Yes.
Ni tegemeo. Kwa hiyo unapokwenda kutegemea, ujue ni nini unategemea.
Yes.
Kwamba nilipokuja kwa Abedi, kuna kitu nimeenda kutegemea kwake. Nilipokuja kwa Apostle Amani, kuna kitu nimeenda kutegemea kwake. Nilipokuja kwa Kristo, kuna kitu nategemea kwake. Aha. Kwa hiyo kama tunakwenda bila kuwa na tegemeo, maana yake ni kwamba ni kama maji yaliyokosa direction au gari linalotembea halina usukani.
Kwa hiyo Prophet, ile kukaa kwenye neno inakupa kupata kujielewa, kujitambua kwamba iko nguvu iliyoko ndani yangu ambayo hii nguvu inaweza kusababisha kila kitu kitokee katika maisha yangu.
Halina usukani. Naam.
Sio tu kwamba ni mzima, lakini hii nguvu inasababisha utajiri, inasababisha kibali, inasababisha mema utele kwenye maisha yangu.
Amen. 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 Amen.
Naona anasema kwenye mstari wa 18, Methali 17:18, anasema utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo pia, na utajiri udumuo na haki pia.
Amen.
Hivi vyote viko ndani ya ufahamu.
Viko ndani ya ufahamu.
Wow.
Viko ndani ya ufahamu.
Ndani ya ufahamu.
Nataka tuweze kufikia mahali. Sasa nataka umwambie msikilizaji Mwambie mtazamaji.
Naam. Yeah.
Amesema apostle hapo ni viko ndani ya ufahamu. Kuna watu wanatembea na vyeti na wamesoma na wana digrii zao moja, mbili, na tumeona wengine hapa wanasimamiwa na mtu mwenye digrii moja ametoka nje anakuja kusimamia mtu mwenye digrii mbili hapa, mwingine ana digrii tatu hapa anakuja kusimamiwa hapa na mtu ambaye hata digrii hana. Lakini nini ambacho kimepotea? Kwa nini watu wamesoma? Kwa nini watu wazunguke barabarani kwenda kutafuta kazi? Kwa nini wasionekane wao kuwa maprofessional? Kwa nini nyota zao haziwaki?
Wow.
Kwa nini haziwaki? Kwa nini wasionekane?
Yep.
Huko nje wakiona watu kama hao tulionao hapa wanasema hii ni lulu. La, hii ni lulu. Hebu mwambie mtazamaji.
Wow.
Ni kitu gani anapaswa kufanya?
Moja, tumekuja na dawa.
Tumekuja na dawa.
Tumekuja na dawa ya kuweza kutibu tatizo hilo.
Amen.
Na dawa hiyo ni Kristo.
Dawa hiyo ni Kristo.
Wana elimu kubwa sana lakini wamekosa neno. Wamewekeza miaka mingi vioni kusoma elimu ya ulimwengu.
Ndio.
Ni nzuri.
Ndio.
Na inatusaidia.
Ndio.
Lakini ikikosa neno la Kristo, hawa watu si kitu.
Ambayo inaitwa maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Kristo.
Wow.
Sasa maarifa ya Kristo ambalo ni neno lake linakupa kujitambua.
Wow.
Moja.
Wow.
Umekuja kufanya nini? Likikupa kujitambua, lakini linakupa kung'aa zaidi ya wengine wote. Hata mkiwa 15,000 hapo utachukuliwa wewe.
Amen.
Kwa sababu lile neno ni Mungu mwenyewe.
Wow.
Sasa lazima tulipe neno heshima inayostahili ili tuweze kuwa na uzima.
Amen. Yes.
Lakini nizungumze pointi ya mwisho juu ya jambo hili.
Ndio. Ndio.
Kinachoanza ni ufahamu kama tulivyozungumza.
Yes.
Kanisa la leo lina bidii sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Amen. Amen.
Huo bado ni ufahamu.
Amen.
Wana bidii ya maombi.
Amen.
Watu wanakesha milimani.
Amen.
Watu wanafunga mpaka vidonda vya tumbo. Lakini ni kama kuna Mungu anaitwa maombi na watoto wanaitwa wana maombi. Sasa ni kuomba tu mpaka wamechanganyikiwa wengine. Kwa hiyo kuna shida. Hatusemi maombi sio mazuri. Kinachoanza ni ufahamu.
Ufahamu.
Omba kwa ufahamu, pata ufahamu. Ufahamu utakuingiza katika kuomba.
Utakuingiza katika
Tunamuona mtu mmoja anaitwa Daniel, yuko utumwani.
Yes.
Akati anasoma vitabu, anasema kwa kuvisoma vitabu ndipo nikajua wakati wa kukaa utumwani umeisha. Ndipo ni
Muda wa kuteseka umeisha.
Umekwisha. Haleluya.
Muda wa kuteseka umeisha.
Umekwisha. Kwa hiyo ilibidi achukue nafasi ya kuomba Mungu kulingana na ufahamu aliyousoma, sio kulingana na mawazo. Kwa hiyo niseme tu kwamba dawa tunayo.
Dawa
Dawa ni Kristo.
Dawa ni Kristo.
Lakini tuache mbio, tukae katika neno la Kristo.
Tukae katika neno la Kristo.
Yes, yani tusisimame, tukae kama Yesu alivyosema Yohana 8:31, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Amen. Amen.
Tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tukitaka uhuru kwenye maeneo yoyote. Kuna familia moja imeniumiza. Mtoto amemaliza chuo kikuu.
Ndio.
Amemaliza. Amemaliza, anataka ajira.
Anataka ajira.
Nimekuja kukutana naye, unakuta wazazi wamefanya bidii, wamelipa, wameuza viwanja, wamemsomesha, yuko vizuri, imefika wakati wa ajira. Na kuna competition kubwa, ushindani ni mkubwa huko nje, wengi wamesoma kama wewe.
Yeah.
Na wengine wana elimu kukuzidi.
Yeah.
Sasa kama hauna neno utoboi.
Hauna neno hautoboi.
Hautoboi ya ushindi.
Wow.
Lazima upate neno la Kristo.
Yes.
Liweze ung'ae zaidi yao.
Amen.
Lakini pia ile neno linaweza kukutengenezea uwezo wa kubuni vitu.
Wow.
Usiwe mwajiriwa ukaajiri watu.
Yes, yes.
Yote fursa zote ziko ndani ya neno la Kristo. Kwa sisi tuwaalike kwamba dawa tunayo na Mungu ametuamini ili tulete majibu kwa ulimwengu huu kupitia neno lake.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Asante sana.
Asante sana. Dawa tunayo na majibu tunayo. Ni kama nilikuwa nakumbuka kuna mtoto mmoja alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam.
Wow.
Na akawa ananiambia apostle, na ananiambia prophet, nimepata kuitiwa kazi nyingine na Hii kazi anatakiwa kwenda kuifanya, ila kuna watu wengi wamekwenda kuomba. Akaniambia napata, nipe uhakika naweza kwenda kuipata ile kazi. Nilichomwambia nikamwambia, oh, wewe unaitaka hiyo kazi? Akaniambia ndio naitaka. Nikamwambia tu kitu kimoja, yule Yesu aliye